Mama, huku chuo mambo yameenda tofauti na matarajio yangu.
Mambo yameenda tofauti kivipi? Kwani umeambiwa cheti chako kimepotea?
Hapana mama, cheti hakijapotea, ila nimeambiwa nilipe kwanza ile ada ya semista ya pili ya mwaka wa tatu ambayo sikulipa, ili nipewe cheti.
Sasa mbona hukuniambia mapema kuwa unadaiwa ada?
Nilisahau mama.
Kwani hiyo pesa unaodaiwa ni shilingi ngapi?
Nadaiwa shilingi 750,000.
Sasa kwa kuwa ulifanya uzembe mwenyewe, subiri hadi kesho ndio nikutumie hiyo hela.
Lakini mama, kesho ni Jumamosi na hapa chuo hawafungui ofisi siku ya Jumamosi. Yaani usiponitumia leo, itabidi nikae huku hadi Jumatatu na utasababisha nikose ile interview.
Usinipelekeshe wewe mtoto. Nimesema subiri hadi hiyo Jumatatu ili siku nyingine ujifunze kuwa makini na mambo yako.
Da, tayari bi mkubwa kashachana mkeka. Yaani hata sijui nifanyeje.
Wewe Alex,
Cha usiku.
umekuja kufuata nini chuo?
Nimekuja kukufuata wewe mrembo. Si unakumbuka ulinikataaga? Ukaniambia siku nikipata hela ndio nikutafute.
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi umeshapata hela?
Ndiyo, sasa hivi niko vizuri. Nimepata kazi kwenye NGO fulani hivi. Huwezi amini, sasa hivi nalipwa kwa masaa.
We Alex, hebu acha utani, alafu nimesikia kama meseji imeingia kwenye simu yako.
Ni meseji ya hela hii. Yaani japokuwa sijaenda kazini, ila nimetumiwa shilingi 800,000 ya malipo ya saa 3 asubuhi.
Yaani Alex, unalipwa shilingi 800,000 kwa saa?
Ndiyo.
Alex, mwenzio nina shida, tafadhali naomba unisaidie, niko tayari kuwa mpenzi wako hata sasa hivi.
Wewe sema una shida gani? Pesa kwangu sio tatizo.
Nadaiwa kodi ya miezi 3 shilingi 600,000 na nilikuwa sijui nitaipata wapi. Yaani wewe kama malaika umetumwa na Mungu kuja kunisaidia.
Acha maneno mengi. Hebu nipe namba ya mwenye nyumba wako, nimwekee muamala sasa hivi.
Namba yake ni 0700 123 245.
Jina linakuja nani?
Mzee Kilosa.
Tayari nimeshamtumia.
Asante sana bebi, alafu simu yako inaita.
Halo mama.
Kuna shilingi 800,000 imetumwa hapo kwenye simu yako, umeiona?
Ndiyo mama, nimeiona.
Haya, lipia hiyo ada sasa hivi na uanze safari ya kurudi nyumbani leo ili usije ukachelewa kwenye interview Jumatatu.
Cha usiku, naomba mwambie baba mwenye nyumba wako anirudishie hela yangu.
Kwa nini?
Ile hela nilitumiwa na mama kwa ajili ya kulipa deni la ada ili nichukue cheti changu, kwa sababu Jumatatu natakiwa niende kwenye interview, na hiyo interview kazi yake nitakuwa nalipwa pesa nyingi kuliko hii kazi ninayofanya sasa hivi.
Lakini wewe si ulisema unalipwa 800,000 kwa saa?
Ndiyo, nalipwa 800,000 kwa saa.
Basi subiri malipo yako ya saa 4 asubuhi ukalipia hiyo ada.